Bismillahirrahmanirrahim. Waljibala autada. Waljibala autada. Wa khalaqnakum azwaja. Waja'alna nawmakum subata. Waja'alna al-layla libasa. Waja'alna an-nahara ma'asha. Wa banayna fawqakum sab'an shidada. Wa idha al-'isharu 'uttilat. Wa idha al-wuhushu hushirat. Wa idha al-biharu fujirat. Wa idha an-nufusu zuwwijat. Wa idha al-maw'udatu su'ilat. Faman sha'a dhakarahu. Fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah biaidi safara.
Haya ni mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa ndani ya chuo cha Hadiyatul Islamia, na mashindano haya tumeweza kuona yamefanyika ndani ya msikiti wa kwa Alinatu. Na katika mashindano haya kuna vijana tofauti wenye umri tofauti walioshiriki katika tahfidh hii ya Qur'an kuanzia miaka 15 mpaka miaka 5 na kuendelea. Tumeweza kujionea vipaji tofauti kutoka kwa wanafunzi wetu ama watoto wetu kwenye swala zima la tahfidhul Qur'an, na tumeweza kuona mgeni rasmi machache ambayo kaongea na mwalimu ambaye ameandaa haya mashindano ya tahfidhul Qur'an akituelezea na alitufafanulia kwa nini haya mashindano walianzisha na yalianza mwaka gani mpaka kufikia tamati hii.
Wa huwa alquranul karim. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna hadha alqur'ana yahdi billati au inna hadha alqur'ana yahdi billati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Wa qala al-Mustafa al-Karim sallallahu alayhi wa sallama, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi tushukuruni sana kuanzia walimu walioandaa hadhara hii na vile vile majaji wetu hapa, majaji wetu huku kuliani kwangu, na watoa aya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha marartum biriyadil jannati farta'u, mnapopita katika viwanja au mabustani ya peponi basi kuleni au faidikeni na mabustani hayo. Na akasema tena vile vile, idha aradta an ta'mala shay'an fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdi wa in kana sharran fanta. Ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Hilo jambo likiwa lina kheri liendee ulifanye, ikiwa lina shari liache. Sasa fakullu ma tamma nuqsanun illa alquran walkamalu lillah, kila lilokamilika lina mapungufu isipokuwa Qur'ani na ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ma afkhara lilladhina hafidhu kitab Allah, fahari iliyoje kwa wale ambao wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yaqulu fi hadithi alqudusi aljalil ahlu alqur'ani ahlu Allahi wa khassatuhu, watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu na wandani wake. Kwa hivyo unapohifadhi Qur'ani tambua kwamba wewe ni mtu wa Mwenyezi Mungu na mpenzi wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama Kwa mnasaba wa huu wa mwezi wa Ramadhani ambayo inatakiwa tuisome Qur'ani sana, watlu lqur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an. Huu ni mwezi wa Qur'ani, kwa hivyo inatakiwa tuisome sana kiasi tuwezavyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, funga na Qur'ani zitakwenda kumwombea mja siku ya Kiyama. Yaqulu as-siyam, funga itasema ay ya rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat bin-nahari, mimi funga nilimnyima mja wako kula chakula, matamanio, vinywaji wakati wa mchana. Wayaqulu al-Qur'an, na itasema Qur'an, mana'tuhu an-nauma bil-layl, mimi nilimnyima usingizi usiku. Vijana, si mnaisoma Qur'ani usiku au hamuisomi? Nyie ambao mmehifadhi Qur'ani mnaisoma au mhaisomi? Mnaisoma eh? Kwa hivyo Qur'ani ukiisoma usiku zile fadhila zake zinakuwa ni nyingi mno. Kwa hivyo hamna mfano kuliko Qur'ani. Kuna habari za waliopita kabla yetu sisi, kuna habari zilizokuweko sasa hivi, kuna habari zitazokuja mbele, lakini sisi tutosheke na maneno ambayo alosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenilea Mola wangu akafanya mazuri malezi yangu, amenifunza adabu Mola wangu zikawa nzuri adabu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu zake kazipata wapi? Suilat ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha an khuluqihi faajabat qailatan kana khuluquhu alqur'ana. Aliulizwa mama Aisha radhiyallahu anha kuhusu tabia za Mtume, basi akasema kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Wa kana sahabatu qur'anan yamshi ala al-ard, na masahaba walikuwa ni Qur'ani inayopita katika ardhi. Wazee wale ambao watoto wenu wamehifadhi Qur'ani, siku ya Kiyama watakwenda kuvishwa kofia au mataji mawili. Pengine nyie wazee mtavishwa taji moja, na imetosha kuwa ni fahari kwamba yule aliyehifadhi Qur'ani atakuwa ni shafi'an li ashabihi, ni muombezi wa watu wake. Kwa hivyo wazee mtakwenda kuombewa na watoto wenu. Kwa hivyo sasa hivi tunatakiwa tuipe kipaumbele Qur'ani, tuipe kipaumbele Qur'ani, kwa sababu la kusikitisha wazee sasa hivi baadhi ya vyuo, sijui vyuo vyote vile ambavyo pengine havijapata maendeleo sana, pengine mwanafunzi anapoambiwa lete 5,000 au lete 10,000, wazee wanaanza kulalamika. Wazee wanaanza kufanya nini? Kulalamika. Wanasema walimu wana tamaa, walimu wanaiuza Qur'ani, walimu hivi na vile. Mimi nilipokuwa masomoni nchini Libya, mmoja katika madukturu walimu zangu anaitwa Dr. Tuwair. Doktor nani? Tuwair. Tuwair maanake kama kindege kidogo kidogo hivi. Tuwair anaitwa hivyo. Muhammad Tuwair alikuwa ni mwalimu wa ulumul Quran na tafsir. Basi alituambia kauli, alituambia ahaqu ma yu'khadhu al-ajru kitabullah, kinachostahiki zaidi kuchukuliwa malipo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama kuna kitabu ambacho kinastahiki na kinafaa kuchukuliwa malipo basi ni Qur'ani, kwa sababu la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hufadhi nikikosea hapa Sheikh Shomari na majaji mtanambia, maanake mimi sijahifadhi Qur'ani, lakini najaribu tu. Sasa Qur'ani haileti upotevu, si mbele yake wala si nyuma yake, si nyuma yake. Kama ukitaka kuikosoa Qur'ani basi unataka kumkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano Mwenyezi Mungu amesema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Mikono miwili ya Abu Lahab imeangamia, kaangamia yeye mwenyewe mzima. Sasa lau kama Abu Lahab angeslimu akaingia katika Uislamu, basi Qur'ani ingekuwa inasema uongo, astaghfirullah alazim. Lakini Abu Lahab mpaka kufa kwake kenda wapi? Motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejua huyu hatoslimu. Kwa hivyo Qur'ani hivyo ndio ilivyo sifa yake. Sema ma farratna min kitabi fi shay, Hatukuacha katika kitabu hichi cha Qur'ani kitu chochote. Kwa hivyo namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adibu auladakum, wafundisheni adabu watoto wenu. Riwaya nyingine imekuja allimu auladakum, wafundisheni watoto wenu ala thalathi khisalin, juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbi nabiyikum, kumpenda nabii wenu. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuipenda Qur'ani, kwa sababu kana khuluquhu alquran. Ukitaka uifahamu Qur'ani kikweli hasa, basi mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni Qur'ani iliyokuwa hai. Kwa hivyo hubbi nabiyikum, kumpenda nabii wenu, wa hubbi ali baitihi, kuwapenda watu wake wa nyumbani. Ndio maana tunatakiwa tuseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa tilawati alquran, na kuisoma Qur'ani. Kuisoma nini? Qur'ani. Sasa hapa mwisho, fa inna hamalata alqur'ani, wale wenye kuihifadhi Qur'ani, wale watakaoibeba Qur'ani na kuhifadhi, fi dhilli arshillah, watakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Wazee, mkitaka watoto wenu wawe mahodari skuli, basi wapelekeni wakasome Qur'ani kwanza. Yule ambaye anaingizwa Qur'ani katika kichwa chake, kitu chote kinaingia katika kichwa chake. Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi, miaka 7 alikuwa akishahifadhi Qur'ani nzima. Siku moja mwalimu wake katika walimu zake ni Imam Malik, alimwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha qad alqa fi qalbika nuran, Mwenyezi Mungu ameweka katika kifua chako nuru, kuna nuru zaidi ya Qur'an. Fala tutfi'uhu bil ma'siya, usije ukaizima kwa maasi. Kwa hivyo Imam Shafi alikuwa akichukua kitabu na pande mbili hizi, anaziba kumoja, anasoma na hifadhi yote, alafu anaziba upande wa pili, anasoma na hifadhi yote. Kwa wakati mmoja anatoka maktaba kisha hifadhi kitabu kizima. Na siku moja alimwambia shekhe wake mwingine anaitwa Wakie, shakautu ila Waki'in su'a hifdhi wa arshadani ala tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nuran wa nuru llahi la yuhda liasi. Kwa hivyo hii Qur'ani unakuwa umebeba kitu kikubwa. Watapatikana raia wema katika nchi hii wakihifadhi Qur'ani, maimamu wazuri, mashekhe wazuri, itakuwa hamna wabadhirifu katika nchi, hakuna wadokozi, hapana wezi. Vipi watu wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu wawe wacha Mungu alafu wawe wezi? Haiwezekani. Kwa hivyo tushikamane na kuisoma Qur'ani, tushikamane na kuhifadhi Qur'ani ili tufike salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia, Imam Shafi alikuwa anasema vile vile, man arada ad-dunya fa alayhi bilqur'ani wa man arada al-akhirata fa alayhi bilqur'ani wa man arada huma ma'an fa alayhi bilqur'ani. Ukitaka dunia jilazimishe kuisoma Qur'ani, ukitaka akhira jilazimishe kusoma Qur'ani, ukitaka dunia na akhira jilazimishe Qur'ani. Wa man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vile vile, asiyeghani katika kuisoma Qur'ani si katika sisi. Vipi wewe uimbe nyimbo ya Zuchu na wengine uimbe vizuri, lakini Qur'ani uisome vibaya vibaya? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rubbal qari yaqra wal Qur'anu yal'anuhu, huenda msomaji akawa anaisoma Qur'ani, Qur'ani ikawa inamlani. Hasomi kwa taratibu zake, kwa hukumu zake, hasomi kwa tajwidi. Kwa hivyo hii Qur'ani isomewe watu wa ghani, wasome tajwidi, wasome tartili, tuburudike. Kuna mzungu mmoja yeye alinunua msahafu wa tafsiri tu, alikuwa si Muislamu, akawa anasoma basi ilimfanya ile apate imani, akaslimu mwisho wake kwa sababu ya kusoma nini? Qur'ani.
Jina naitwa Sened Rashid Saidi, ni msimamizi na mlezi au mwalimu mkuu wa Madrasa Hadiyatul Islamia ambayo ipo kwa Alinatu Zanzibar. Mashindano haya sasa inafika ni mwaka wa tano tunayaandaa. Alhamdulillah tunakwenda nayo vizuri, na mashindano haya tumeshindanisha takriban vyuo vinne ambayo ni Madrasa Hadiyatul Islamia, Madrasa Qamaria, Madrasa Tawfiqi na Madrasa Tajwidi. Hao ndio walioshiriki. Kwa kweli mashindano ya Qur'ani yana faida sana katika kuwajenga watoto wetu kiakili, lakini kiufahamu zaidi. Ndio maana ukaona mpaka watoto chini ya miaka 5, miaka 4, miaka 6 au miaka 5 wenyewe wapo wameshiriki katika hafla hii ya mashindano ya Qur'an. Kwa kweli ni faida kubwa sana tunaipata na ni kheri zaidi kwa watoto wetu kuliko kwa kuacha tu wakawa hawahifadhi Qur'an.
Na Qur'an ndio msingi ambao tumeachiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wito wetu kwamba ni wazazi wawe tayari, kwa sababu wazazi wameelekea sana skuli, kwa sababu faida zake wanaziona wazi wazi kwamba mtoto mwanangu atapata kazi, atapata hichi, lakini anasahau kwamba kuna faida pia ya elimu hii ya madrasa ambayo nayo ina faida za wazi wazi vile vile. Kwanza kumjenga mtoto kiakili, kumjenga kiheshima na kuwa na adabu nzuri. Bona wito wangu kwa wazazi, tushirikiane tu pamoja. Elimu zote ni zetu na tunastahili kuzishughulikia na kuzisomesha kwa uzuri na kuzipa kipaumbele inshallah.
Allahu Akbar. Aswaliwe Bwana Mtume, aswaliwe Bwana Mtume. Takbir! Allahu Akbar. Mwanafunzi huyo amekabidhiwa bahasha na pesa taslim za Kitanzania. Masha Allah. Takbir! Takbir!
Ni mimi Zainab Ali Zuberi kutoka VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.